Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Unaambiwa Zimbabwe kumenoga. Zimbabwe kumenoga kwa sababu kule bwana sasa hivi kuna biashara ambayo inaendelea ya kushangaza kwelikweli. Na Mange Kimambi hapa bwana ameweza kutoa hiyo taarifa. Anasema bwana, Zimbabwe kule mambo ni moto, mambo ni fire. Ni mambo tu haya ya imani, nadhani ni imani potofu. Imani za kishirikina hizi katika swala zima la utafutaji wa pesa. Unajua sana sasa hivi bwana pesa imeshakuwa na mambo mengi kweli kweli. Watu wanaamini katika njia halali, lakini kuna wengine ambao wanaamini katika njia ambazo ni za kishirikina, njia za kutumia ndumba, dawa, uchawi, unajua zile. Kwa sasa huko Zimbabwe kumeibuka na biashara, na hii biashara bwana inafanyika pale Zimbabwe, lakini makao makuu ni South Africa. Makao makuu ni South Africa. Na unaambiwa kule bwana, kuna Mange Kimambi anasema kwamba jamani, kuna hii story sasa hivi kuwa huko Zimbabwe wanauza vidole gumba. Kidole gumba tu manake vidole gumba kwamba wanauza vidole vya miguu. Kidole gumba kinauzwa kwa shilingi milioni 94 ambayo ni dola 40,000 za kibongo, ambazo ni dola 40,000 za Kimarekani, milioni 94 za kibongo. Unaona? Na kidole kidogo kile kidogo kabisa chenyewe kinauzwa dola 20,000. Kwa hiyo kidole gumba tu chenyewe kinauzwa dola 40,000 ambayo ni sawa na milioni 94. Na kale ka kidole kadogo kabisa ka mkono ka mguu, nadhani hapa ni vidole tu vya miguu jamani ambao vinauzwa, ni vidole tu vya miguu ni basi. Kwa hiyo kile kidole gumba cha mguu kinauzwa dola 40,000, lakini kile kidole kidogo kabisa cha mguu kinauzwa dola 20,000. Nadhani hivi vya katikati sasa sijui vyenyewe vinunuliwi, na inasemekana vidole hivyo vinanunuliwa na waganga wa South Africa. Ila sasa hivi pia inasemekana story hii jamani, bado haijafahamika kwamba ni kweli wananunua au hawanunui. Anasema kwamba hizi video jamani nimeziona mpaka nimetetemeka. Kuna video hapo jamani ameziposti wakiwa wanafanya biashara, kwa sababu kwamba nimeona sehemu kuwa polisi wa Zimbabwe wanafanya uchunguzi kujua ukweli wa jambo hili. Kwa hiyo unaweza kuona hapo manake kidole gumba sasa hivi Zimbabwe ni dili. Unaweza ukashangaa Watanzania baadhi hapa wanakata wanaanza safari ya kuelekea huko kutaka kupata huo utajiri wa chapchap, kwa sababu life lenyewe gumu hili. Kwa ukisikia biashara kama hiyo mtu anaona kidole tu kukata tapu kimoja milioni 94. Kuna mwingine hapa atakuja hana vidole vyote vinne vya miguu. Maana yake hana kidole cha kwanza kikubwa cha mguu, lakini vile vile hana kidole cha mwisho kikubwa cha kidole cha mwisho kidogo kabisa cha mguu. Maana yake miguu zote miwili anarudi hapa na zaidi ya milioni ngapi? Nyingi sana. Anarudi hapa na dola 120,000. Dola 120,000. Hebu 80 80 ya. Kwa dola 120,000. Pesa kubwa sana. Ambapo kibongo bongo ukipiga dola 120,000 aisee utashangaa. Ibadilishe dola 120,000 kuja kwenye pesa ya Kitanzania, du ni hatari, kwa sababu dola 100,000 tu ni sawa na milioni 230. Hiyo ni dola 100,000, milioni 230. Kwa hiyo maana yake ukipiga ile 20 pia iliyobaki ukajumlisha huku dola 100,000 sijui na 200 sijui na ngapi hapo hivi. Kwa hiyo maana yake ni hatari, unakuja kuanza maisha yako safi burudani. Na kwa nini sasa wananunua kwa hela kubwa hivi jamani? Wanaenda kufanyia mchongo gani huo wa kuirudisha hiyo hela? Au ni mambo ya machimbo nini? Mambo ya dhahabu au mambo ya madini? Huyu akaja akasema kwamba hata da wapo tena wapo tu. Anasema juzi kati nimeona kabisa kwa macho yangu watu wananunua. Kumbe hadi mjini wapo.
Huyu mwingine akaja akasema wasije tu kuanza kuteka watu wawatake kilazima. Na mambo ndo aga yako hivyo kwamba kuna watu wengine wanaanza kujitokeza, si wale wanunuzi, ila tu kuna watu ambao sasa wanaanza kuona kwamba hapa nifanye dili hapa. Kwa hiyo anaanza kuteka watu, anakata vidole, anapeleka kwa wale jamaa anawauzia. Unaona? Kitu ambacho tu itakuwa ni hatari sana, itakuwa ni tishio kwa watu. Kwa sababu mtu yuko tayari kweli auwe mwenzake ili mradi tu apate zile pesa. Kamata anakata kidole hata bila ganzi wala nini. I say, dunia hii ni hatari sana. Dunia inaenda kasi sana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kidole unakata kumbe mganga anakuchukua msukule, unakufa. Matokeo yake unaenda kuliwa kule. Huyu mwingine akaja akasema mi jamani, mbona niko tayari kuuza vyote vinne. Kwa sababu kwamba jamani, tupe mchongo tuchangamkie fursa. Kwa sababu kwamba hii kitu watu wamedeti, watu wamedeti balaa. Jamani tupeni connection, mie nataka kuwapa vidole vyote walai. Kwa sababu kwamba jamani miguu yote kiasi gani? Mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba dada Mange bado ya Nigeria kupigwa kibao kimoja kwa milioni 2. Fuatilia huko Nigeria. Nigeria tu ukipigwa kibao kimoja milioni 2 unapata. Sasa alikuwa na faida gani? Kwa sababu kwamba nikitaka vyote nikikata vyote shingapi? Dada nieleze, mimi nataka niuze vyote. Mwingine akaja akasema mguu mzima shingapi? Kwa sababu kwamba wanasema hizo hela ukipata hamna kitu unachoweza kufanyia, na kuhusu kukata kidole jinsi unavyopiga kelele vile ndo unaita mizimu yao ya huo utajiri. Kwa sababu kwamba Tanzania hawatauza vidole vyao, wataangalia namna ya kuuza wenzao, wachukue hivyo vidole. Kwamba wataangalia namna ya kuua wenzao ili waweze kuchukua hivyo vidole. Kwa sababu kwamba miguu yote shingapi jamani, fanya hesabu tuone. Kwa sababu kwamba sio kweli, wanataka kweli vidole vyao. Anasema najiuliza polisi iko wapi hadi mambo haya yanaendelea. Kwa sababu kwamba waje Tanzania waone watu watakavyopanga foleni kutoa vidole gumba vyote. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.